Ambacho kitu kimetuleta.
Yes.
Young Africans dhidi ya Silver Strike. Tutarajie mchezo wa namna gani haswa hapo dimbani siku ya kesho?
Ya kwanza kikosi kimeondoka asubuhi ya leo kuelekea nchini Malawi. Na ni matumaini yetu wachezaji wote ambao wamejaliwa kwenda katika msafara wako salama salmin pamoja na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awaongoze katika mchezo wetu dhidi ya timu hiyo kutoka nchini Malawi. Tuna mategemeo makubwa sana kama mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki bora kabisa, mashabiki wa FIFA dunia. Tuna matumaini makubwa ya mchezo huo kuwa mzuri na kuwa upande wetu, kwa sababu tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kufanya kitu chochote kikubwa zaidi. Tuna timu ambayo viongozi wetu wametufanyia maboresho kwa maingizo mapya akiwemo Mohamed Doumbia, Lassine Kouma, Celestine Kwe na wengine wote. Kuna matumaini makubwa sana kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Yes.
E bwana, nikiangalia msafara wa Young Africans wameenda full squad, nikiwa na maana na wachezaji wao wote kamili ambao wameongozana nao na kwenda nao. Lakini pia nikiwaangalia majirani zenu Simba Sports Club wameondoka hapa nchini Tanzania bila Musa Pinpin Kamara. Kwanza tuanzie hapa, mnawaona majirani wakifuzu?
Kwangu mimi binafsi siwaoni wakifuzu. Mimi binafsi kapteni la FIFA siwaoni wakifuzu kwenda sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Akafanikiwa kumlaza Rushine Drake yule. Akafanikiwa kwenda Pinpin Kamara anatoka yule bwana, wasiwasi wake akapiga nje. Lakini walikuwa wameondoka. Kama walikuwa wameondolewa kwenye hatua ile, vipi huku nakokwenda kwa mtu ambaye amevuka hatua nyingine na wewe una wachezaji wa kawaida sana, alafu kuna baadhi ya wachezaji wengine pia huna. Kwa mfano kama Pinpin Kamara, si ndio? Abdulrazak Hamza na mwingine sijui nani kiungo nasikia naye pia vile vile. Lakini ukiachana na hapo bado kuna tetesi zinasema mwalimu hamtaki Jean Charles Ahoua. Kwa bado bado shida iko pale pale.
Tetesi zinasema
Mwalimu hamtaki Jean Charles Ahoua. Yes, kama wewe ndo mwalimu, imagine wewe ndo mwalimu unaifundisha ile timu. Wakati wewe unakuja kucheza na wale, wakati wanakuja kucheza na Simba, ukiangalia ule mchezo vizuri, Jean Charles Ahoua alipata nafasi adhimu sana tunasema. Akakutana na beki, akafanikiwa kumtoka, akaenda kukutana na kipa, akafanikiwa kufanyaje? Sasa goli limebaki yeye na goli. Yaani wewe kuinua tena akainua na macho kwamba anapeleka wapi mpira. Alikopeleka kapeleka kwa waandishi wa habari kule.
mchezaji Simba Sports Club
Wewe ndo mwalimu sasa. Yaani wewe ndo meneja matatu, kwa sababu sio mwalimu yule wala sio kocha. Wewe ndo meneja matatu. Unafanyaje? Mchezaji huyu unamchukua, unaenda naye. Yule ameangalia rekodi ya huyu mtu kwenye hizi nafasi adhimu, ni mtihani, sio wa kwenda naye. Atakwenda naye lakini kwenye matumizi sio sana. Angalia kuna mchezo uliochezwa wa nusu finali kama sikukosea Zanzibar pale. Alikwenda yeye na kipa na akafanikiwa kumpiga chenga kipa, kabaki na goli hilo hapo. Akapeleka huku anakokaa tena wapiga picha. Kwa unaweza kuona ni mchezaji wa namna gani. Meneja kaangalia anaona huyu anifai. Bado pia kuna Bajabi sijui nani yule.
Mohamed Bajaber.
Ehe, naye pia vile vile.
Oya, Simba ina watu.
Nisikilize mimi.
Simba ina watu mwanangu.
We nisikilize mimi, usiniambie Simba ina watu.
Simba ina Mohamed Bajaber.
Hakuna timu ambayo haina watu. Huyo Mohamed bin Jabiri ni pancha. Umeelewa?
Simba ina Musa Kamara Pin Pin.
Kwa atacheza huko.
Simba ina Nabi Kamara.
Tuna huyo aliyemkumbatia Mohamed Doumbia. Au kuona? Yaani Mohamed Doumbia anaondoka anakwenda kufanya yake. Anakwenda kumkumbatia, yani kama sio alikuwa anataka mfanye vitu gani?
Simba ina Rushine De Reuck.
Ambaye alisababisha goli tukafunga kupitia kwa Pacome. Ina watu amba
Simba ina Mlingo.
huyo huyo na ndio liko pasi ilikotokea huko huko. Kwa hiyo Pacome anakwenda nawekwa kati Maxi Mpia Nzengeli, watu tunaweka.
Simba ina Kibu Denis Prosper.
Waambie kwamba hao wachezaji wote walicheza kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Al Hilal ya Sudani inawafunga Simba goli 4 ikiwa ina wachezaji 9 wako timu ya taifa. Kama Mugisha sijui Bilu Mugisha hayupo.
Yule mwamba yule mtu hatari winga kutokea huko hayupo. Fulu kikosi kile pale, wachezaji muhimu wote wako timu ya taifa. Unakufa chuma 4 pila tatu. Unakwenda sasa huko nje ya nchi, pila tatu zinakwenda kudhalilika. Mimi nakwambia, niamini mimi. Pila tatu linakwenda kudhalilika.
Bwana, miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ahmed Ally leo, yeye cha kwanza amesema kwamba hajui kama kuna timu zingine zinashiriki michuano ya kimataifa.
Awaulize viongozi wake. Amuulize Mangungu.
Twende taratibu. Amesema hajui kama kuna timu zingine zinashiriki michuano ya kimataifa.
Ndio maana nakwambia.
Na akaenda mbali akasemaje, kama kuna timu zingine zinashiriki michuano ya kimataifa, anaomba kwa Mwenyezi Mungu wabaki wao Simba Sports Club peke yake.
Hayo maombi hayana utofauti na maombi ya Muhindi wa Simba. Muhindi wa Simba aliomba na kumwambia Mungu, sisi tumewakosea nini? Kwa nini sisi tu? Maombi yale Mwenyezi Mungu anaangalia kwanza ndani yao wa watu kuna nini? Sio, umeelewa? Kuna mtu mule anapenyeza taarifa, sisi tunapokea. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama hajui awaulize viongozi wake kwamba kuna watu wengine pia wanashiriki. Viongozi watamwambia, kwa sababu hao hao viongozi wao ndio viongozi ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza hadharani kuambia Watanzania kwamba ni kweli tumepata fedha kutoka kafu ambazo zimepita kwenye chama kwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ambaye ni Engineer Hersi. Wamekausha kimya, lakini wenzake haka washasema.
Nani kasema?
Azam wamethibitisha kuwa wamepokea dola 1000. Wewe kusikia? Si ulikuwepo pale? Amethibitisha property. Haya, Mangungu kwa nini asijitokeza hadharani naye akawaambia wana Simba?
Singida kathibitisha.
Ndio. Tarehe 16 Azam wamepokea fedha. Azam apokee, wewe nafasi ya 5 usipokee? Sio kweli. Kwa hiyo nimwambie kitu kimoja. Ana kila sababu ya kusema hajui. Hivi ndugu yangu Ahmed Ally alikuwa porini huko anauza jezi?
Ahmed Ally?
Alikuwa porini anauza jezi.
Ahmed Ally alikuwa anahamasisha mashabiki wa Simba wanunue jezi.
Kwa hiyo sasa hivi wamehamia kwenye kuhamasisha sasa. Si walisema kwamba, nisikilize, kupinga ni jambo moja, kuhamasisha ni jambo lingine, na kuuza pia.
Walikuwa wanapinga jezi feki.
Kwa sababu unachofahamu mimi, kama walikuwa wanapinga basi walikuwa sehemu ya biashara, kwa sababu jezi zimeuzwa. Mimi nimeshuhudia kumuona kiongozi wa mfano wa kuigwa katika nchi hii ambaye ni waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amenunua jezi, si ndio, za mnyama takriban pisi 200. Sio, umeelewa?
Kuunga mkono.
Ameunga mkono, bado anaendelea kuonyesha ubora. Tulia kwanza.
It means mheshimiwa anaelewa mchango wa Simba.
Tulia kwanza, usinilishe maneno. Yaani waziri wa fedha Mwigulu Nchemba anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani katika kuendelea kuisaidia hiyo timu. Tayari anafahamu mchango wake wa kuwasaidia Simba. Amewapa mchezaji wa bure Jonathan Sowah. Mapenzi yake anaendelea, ameenda kununua jezi kwa ajili ya kuwasambazia ndugu zake wanaoishi mikoa mbalimbali.
Mchezaji wa bure.
Walimnunua bei gani Soa?
Wenyewe Simba wanasema ametumia hela nyingi sana hapa.
Bei gani wamemnunua? Nyinyi kama waandishi wa habari mkayaseme, kwa sababu mimi nikiamua kuchukua mchezaji wangu nikikupa wewe bila malipo, si nimeamua? Kwa hiyo umepata mchezaji huyu, umepewa, kwani kuna ubaya gani? Hatuyasemi hayo kwa ubaya. Anaendelea kuwa sehemu ya kukisaidia kikosi kile, kuwaunga na kuwasapoti wale ambao walikuwa wanamuona mbaya, lakini ameendelea kusapoti kwenye bidhaa zao, na anaonyesha kwamba anasapoti juhudi za kuendelea kuhamasisha watu wanunue jezi. Zile jezi ambazo mlikuwa mnasema zimejaa, kwamba Dar es Salaam Young Africans ndo wana mijezi kibao imejaa ndani, kumbe nyinyi ndo mna makontena ya majezi yako ndani, sasa yamedoda, mnatafuta sehemu ya kwenda kuyauza, mnaamua kusambaa kwenda mikoani. Sasa mkoa unaofuata tukubaliane, waende Kigoma wakasambaze hizo jezi.
Wameshamaliza.
Wamezimaliza jezi?
Kampeni zilikuwa mikoa ni siku 10.
Kwa hiyo ilikuwa siku 10. Una uhakika jezi zimemalizika?
Jezi za Simba.
Sasa wale wanangu ambao mlitoa jezi feki na nyinyi nendeni mikoani mkauze. Na nyinyi nendeni mkauze. Si umeelewa? Tuendelee. Unasemaje?
Waende mikoani wakafanyaje?
Waende wale ambao mlikuwa mnauza jezi feki, na nyinyi ni wakati wenu wa kutoka hapo mlipo, andaeni magari na nyinyi mkasambaze jezi zenu feki mikoani. Zile zile ambazo mlikuwa, simuona mtu mmoja anasema alinunua 20,000, msizidishe bei, uzeni hivyo hivyo 20,000. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Bwana, nimalize na hii kwa upande wako Kizinga hapo, tujaribu kuliweka sawa mimi na wewe.
Naam.
Hersi Saidi ni miongoni mwa wajumbe wa FIFA ambao wameteuliwa.
Naam. Naam.
Ila jana mimi na wewe tulipata wasaa wakati nikifanya interview na ndugu yako, akasema ya kwamba wewe taarifa ya Yanga wakati wanasafiri umeipata wapi?
Taarifa ya Yanga wakati
Wanasafiri leo.
kuelekea Malawi. Taarifa zote sisi tunazipata kupitia kwenye kurasa za club.
Nikiwa na maana kwenye mitandao ya kijamii ya club.
Yes.
Sasa ndugu yako akanituma nije nikuambie, wewe uniambie, ndugu yako wa jana Mandala akanituma nije nikuambie FIFA wamemposti Engineer Hersi kama miongoni mwa wale wajumbe ambao wameteuliwa.
Yes. Asante sana. Lakini nilitegemea kabla ya kumpa majibu ni vyema nawe nikakuuliza kama ili ulifanikiwa kuliuliza. Anamzungumzia Engineer Hersi. Nafasi zilikuwa za watu watatu wa Tanzania, Wallace Karia na mwanadada yule. Vipi kuhusu Wallace Karia? Anakubali kwamba uteuzi wa Wallace Karia ni uteuzi wa kweli au si wa kweli?
Yeye alichoniambia yeye mpaka aone FIFA wameweka ndio hata. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anaweza akalala akiamka akajipoza akasema amechaguliwa.
Kuhusu Karia, sawa, labda tumweleze hilo kitu kimoja. Miongoni mwa mashabiki ambao hawana furaha na hawana amani ni pamoja na yeye, kwa sababu pale alipo na mawazo alitegemea kuona bidhaa ile ya Jayrutty ya kwenda kuuza jezi wangepewa wao, lakini wamekosa. Umeelewa? Anaona wivu kusikia boss katoa usafiri watu wanakwenda Malawi. Anaumia mpaka sasa hivi. Nimwambie kitu kimoja, taarifa ya Engineer Hersi, ule ni uteuzi wa wameteua katika watu tofauti tofauti. Sio kila aliyeteuliwa kwenye hizo kamati wamposti. Kumposti maana yake nini? Yaani unamposti huyu kama umezoea wewe kwenye mitandao yako ya kijamii kila kitu unaposti. Ulaya sio shida zao. Wewe umewaona UEFA au umewaona FIFA wakiposti posti ovyo ovyo. Yaani wewe kama mwandishi wa habari umeona kwamba kwenye kurasa za FIFA muda wote wanaposti posti. Wale ile sio Tanzania ile. Ulaya wana utaratibu wao wa kuposti vitu, sio kila kitu. Kwa hiyo tumwambie asiwe na haraka. Mjumbe wa FIFA dunia Engineer Hersi muda wowote atakwenda kuanza vikao, kwa sababu bado hajaanza kutumikia kazi ile. Atakwenda na utamuona, usiwe hata na haraka. Lakini yeye kuna kila sababu ya kujivunia.
Sio mimi sasa yeye.
Tuache wivu, roho mbaya. Nimepata mgeni, nashukuru, katika eneo letu la makumbusho. Moja kati ya watu machachari sana na mashabiki wa mnyama. Eh bwana, huyu ni muhindi wa Simba. Huyu bwana ni mtu wa maana sana, ni mtu wa maendeleo. Kitu kizuri anazungumza, amenyoka. Eh bwana, karibu ndugu yangu. Njoo bwana. Vuta kiti kidogo hapa kae bwana muhindi.